Mheshimiwa, miradi ya lami za mitaa inahusisha kata ya Ikwiriri, Chumbi, Muhoro na Utete. Kwa Chumbi tumeona barabara kuu ya kuingilia kule tayari imekamilika kwa namna ambavyo inaonekana, taa za barabarani sasa Chumbi inawaka, lakini unahitaji kutia neno kuhusiana na lami nyingine za mitaa ambazo zinaendelea Chumbi, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba kisiasa inasemwa kwamba Chumbi kila mtaa utawekwa lami, alafu ndio inaishia hivyo kwa sababu uchaguzi umeshapita. Sasa kipi ambacho unaweza kuwaambia watu wenye maneno ya kwamba sasa hivi siasa za maneno matupu zimeshapita, na pengine labda tunataka kujua mkandarasi uko site kwa lami nyingine zilizobakia ama inakuwaje?
Kwanza mimi ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia amekusudia kubadilisha maisha ya Watanzania na amepata wasaidizi makini. Naposema wasaidizi makini kwa maana wawakilishi wetu kwenye majimbo na hasa sisi jimbo la Rufiji. Tumepata Mohamed Omari Mchengerwa, ni mtu kazi. Ni mtu ambaye anafanya kazi usiku na mchana halali kwa ajili ya Warufiji wenzake sisi. Na sisi tunamsaidia kazi hapa chini, tunalo jukumu kubwa la kubainisha changamoto za maeneo yetu. Na miongoni mwa changamoto tunazo nyingi. Na kwa mfano chukulie Chumbi ni mji mkongwe, ni kijiji ambacho kilianzishwa tangu mwaka 68, 1968. Lakini utakuja kuona miundombinu ambayo tangu ilijengwa na Mzee Nyerere hapa katikati hatukuwa na huduma nyingine yoyote. Binafsi mimi niipongeze serikali, lakini niwapongeze wakubwa wangu wa kazi, Dr. Samia, Mheshimiwa Mchengerwa kwa kazi kubwa iliyoifanya Chumbi. Tuna miradi mingi ya maendeleo. Tunapozungumzia barabara za lami, kwanza hakuna aliyeota kwamba Chumbi hile leo kaiona kama unavyoiona ikawa imepata lami. Ni halisi. Yaani ukichukulia tu maneno ya kawaida, yani huwezi kuamini. Na watu wengi wakija wanajiuliza kwani kuna nini hapa mpaka mpakapata lami? Kuna watu, na watu wenyewe ndio sisi. Lakini ile yote ni mapenzi ya serikali yetu. Tumepata kilomita 1.4 na mita 400 ya lami. Barabara imekamilika na imefungwa taa. Na kwa mujibu wa maombi yetu ya kuboresha zile barabara na tangazo letu la serikali kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi, tunakusudia Mungu akipenda mitaa iliyobaki ambayo tumeiainisha itakwenda kupata lami. Lakini kabla ya kufika huko, barabara zile kama ulivyoziona zilijifunga kabisa, kwa sababu barabara zilianza kutengenezwa mwaka 64, yani mitaa iliwekwa mwaka 68. Lakini mpaka sasa ile mitaa ilijifunga kabisa, imeota miti mikubwa, mikorosho, miembe na miti mingine. Kwa hiyo jukumu la serikali kwa sasa kupitia TARURA tunafungua zile barabara upya. Na hivi ninavyoongea na wewe sasa tunaye mkandarasi yuko site anafungua zile barabara. Na wameanza na kilomita 4, mkandarasi yuko site. Na hivi nikimaliza kipindi na wewe, yapo maeneo wamenihitaji wale nikawape maelekezo namna ya kuongoza kwenye zile barabara. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme tu kazi inaendelea.
Shukran. Hali ya miradi ya maendeleo mingine kwenye kata ya Chumbi ikoje sasa hivi?
Miradi mingine, tuna miradi mingi kama nilivyosema awali, tuna miradi mingi. Ukiangalia kwenye upande wa sekta ya elimu, kwenye elimu tumefanya ukarabati, tuna shule za msingi 4. Kata ile na shule za msingi 4 na shule ya sekondari 1. Lakini tangu Dr. Samia aingie madarakani na hizi siku 100 za Dr. Samia ambazo alisema nataka kuona mabadiliko, mabadiliko yapo kweli. Ni kweli mabadiliko makubwa sana. Sisi Chumbi tumekarabati shule zetu tatu, shule kongwe, shule ya msingi Chumbi, leo ukienda inafanyiwa maboresho madarasa yote, lakini pia na nyumba za walimu zote ambazo zilikuwa zimechakaa, ambazo zilijengwa tangu mwaka 1968. Leo zimeboreshwa na ujenzi unaendelea. Lakini kwenye shule ile ya msingi Chumbi pale tuna kituo cha TRC, kituo kile cha kuongeza taaluma ya walimu. Ni kituo cha walimu ambacho tunajenga kituo kipya. Tumepokea fedha pale milioni 47 na ujenzi umeanza, upo kwenye hatua ya kufunga, wanafunga rinta sasa hivi. Ni jengo jipya, lakini pia tumepokea fedha kwenda kujenga, tumepokea vifaa vya ufundishaji, vile vifaa vya kisasa vya kompyuta tayari kwa ajili ya hayo darasa lile la kompyuta, lakini pia Na kile kituo kwa vifaa vyake kwa ajili ya kile kituo.
Ndio.
Lakini pia tuna ujenzi kwenye shule ya msingi Nyakipande. Shule ya msingi Nyakipande tuna karabati nyumba za walimu zile za zamani na tumejenga nyumba mbili 2 in 1, 2 kwa 4 hizo. Tunazijenga pale nyumba kubwa zenye gharama ya shilingi milioni 190. Nyumba hizo 2 kwa 4, lakini pia na ukarabati wa nyumba mbili zimepokea fedha shilingi milioni 53. Tunaenda ukarabati na madarasa tumepata mapya ya kisasa kabisa. Hali iko vizuri. Tumepokea tena ukarabati shule ya msingi Kipoka. Ujenzi unaendelea. Tuna madarasa pale matano yanakarabatiwa kwa hali nzuri kabisa. Na miezi mitatu iliyopita nyuma tumekabidhiwa madarasa mapya mawili ambayo yamejengwa kisasa mazuri kabisa kwenye shule ya msingi Kipoka na wanafunzi wanasoma wako ndani. Kwa hiyo utaona kwenye msingi, kwenye shule, kwenye elimu huku shughuli zinaendelea. Lakini pamoja na miradi hiyo tumepokea miradi ya huduma ya afya. Kwenye huduma ya afya tuna ujenzi wa kituo cha afya. Maana mama alikusudia kusema Chumbi tulikuwa tuna maneno tu wakati ule tunaingia kwenye kampeni nasema tutajenga kituo cha afya, tutajenga kituo cha afya. Lakini leo tumeshapokea fedha za kuanza kujenga kituo cha afya. Na kizuri cha kusema kwamba wananchi wa Chumbi wamepokea jambo lile kwa furaha. Tuna wiki mbili mfululizo tumetenga kila wiki siku moja kwenda kufanya shughuli za kujitolea. Tulianza Alhamisi iliyopita na Alhamisi ya wiki iliyoisha na tunakwenda Alhamisi hii ya tarehe 5 kwa ajili ya kusafisha lile eneo. Na eneo lile tulilipata kutoka serikali ya kijiji cha Chumbi C, walitoa eneo ekari 15 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya kwa kumpongeza mama Dr. Samia kwa sababu yeye ameamua kuwa mzalendo namba 1, na sisi Warufiji tunasema mzalendo namba 2 kwenye taifa hili Mohamed Omari Mchengerwa. Kwa sababu
Kwa hiyo watu wa Chumbi wametoa eneo lao, yani wananchi wa kawaida wameipa serikali ili ijenge kituo cha afya.
kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Kituo cha afya.
Hii habari kubwa sana. Eneo gani hilo?
Ni kijiji cha Chumbi C, barabarani kabisa. Eneo linagusa barabara ya lami.
Ndio.
Ni barabarani kabisa. Ukimaliza.
Na ni mkusanyiko wa baadhi ya watu ambao wanalimiliki hilo eneo ama ni mtu mmoja tu ambaye
Lile eneo lilikuwa ni mali ya serikali ya kijiji kwa mipango yao ya kijiji. Kwa hiyo kijiji kile kilikuwa kina mipango tofauti na kituo cha afya, lakini baada ya kuona tuna uhitaji wa kupata eneo kujenga kituo cha afya, wanakijiji wakishirikiana na viongozi wao waliamua kulitoa lile eneo kwa ajili ya kujenga kituo.
Hao ni wananchi wa Chumbi.
Wananchi wa Chumbi.
Hatari sana.
Lakini pia tunajenga kituo zahanati mpya Nyakipande kupitia Wizara ya TAMISEMI, na Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa mbunge wetu Mohamed Omari Mchengerwa alipokuwa anapambana kuona wananchi wale kutoka kilomita 8 kufata huduma ya afya, akaona ni mbali, akakusudia kupeleka pesa kwa ajili ya kujenga zahanati. Tumepokea fedha pale milioni 281. Sasa kituo zahanati inakaribia kuisha. Sababu sasa hivi kwenye hatua ya wanafanya wanaskimu. Mafundi wanaweka tiles, wengine wanaskimu hivyo ili mradi jengo lile liishe. Na tumeshapokea na vifaa tiba kwa ajili ya ile zahanati. Serikali imeshatuletea vifaa tiba na tunachosubiri sasa hivi kuisha jengo, vifaa tiba viingie ndani tuanze kupata huduma.
Asante sana. Huyu ni diwani wa Chumbi Ali Nguyu, mimi naitwa Nitin Kudos. Hii ni Pulundu TV na tuna bawabu kujua maendeleo ya jamii katika kata ya Chumbi. Nyuma ya kamera yuko Director G.